Haya. Tu, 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 tu. Sijaona assignment yako by the way. Eti.
Be, tumefanya fanya hivyo hivyo mwalimu.
Yake nimeona ya kwako. Doris sijaona ya kwake, Pendo sijaona ya kwake, Grace sijaona ya kwako, Precious.
Mwalimu, kwani unasema assignment yangu?
Nimefanya.
Mwalimu.
Mimi nikuambia muda wangu wa kuposti ni wa jioni.
Ungeshare zile link ili tufanye ukaguzi.
Nimetuma.
Ukaniambia nikuulize swali, kwa nini nilikwambia, ulituambia wewe mwenyewe tusiposti mchana.
Eh? Naam?
Dada yangu tulifundishwa kwamba tusiposti mchana,
Amesema mposti.
ilikuwa ni asubuhi moto.
Umekaa hapa kutulia hata usikilize.
Nimekaa pa kutulia.
Eh? Grace,
Abe,
kaa kwa kutulia eh?
ndiyo niko kwa kutulia.
Haya, kwa nini nimekwambia leo posti mchana?
Sijajua mwalimu.
Jana tulisema kipindi cha high demand season watu wanakuwa na kitu gani hawana?
We don't have time.
Kwani uko wapi leo Grace?
Niko njiani. Mwalimu ulisema they don't have time.
Basi wewe mute tu nisikilize. Kama unanisikia basi wewe mute nisikilize. Unajua kwa nini nilikwambia Grace kwamba leo unaweza ukaposti hata mchana? Ni kwa sababu kama umenotice jana niliwaambia wateja wa sasa hivi kipindi chote cha high season, vipindi vyote ambavyo ni high season, wateja huwa wanakuwa hawana time. Jana nikawaambia kipindi cha high season mara nyingi watu wana focus na good offer, ambako good offer watu wanaangalia in terms of bei, in terms of additional ama incentives, na pia mtu ambaye anaweza kasave muda, kwa sababu jana wewe mwenyewe Grace ukasema nikikwambia sasa hivi Grace ununue groceries kwa sababu ya Christmas, ununue kuku, ununue nyama, ukaniambia utaangalia ambaye anaonyesha bei, size ya kuku na inaweza kulipa watu wangapi. Maanake ni kwamba tabia za watu wateja au consumer behavior inabadilika kipindi cha high demand season. Maanake ni kwamba kama watu mchana hawaingii mitandaoni sana, basi high demand season wanaingia mitandaoni. Maanake sasa hivi unakuta watu wengi kama sio wanaangalia decorations, basi wanaangalia nguo, kama sio nguo, basi kuna vitu wanaviangalia most of time. Kwa hiyo sasa hivi sio kama kipindi cha nyuma Grace, kwamba ukiposti asubuhi ndo watu wataangalia peke yake, au ukiposti muda wote, ukiposti watu wanaangalia sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukaposti hata mchana watu wanaangalia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni high demand season, tabia consumer behavior zinabadilika. Kwa hiyo kama consumer behavior zinabadilika, ina maana hata tabia zao za kuingia mitandaoni zinabadilika. Grace, upo?
Nipo.
Sasa link yako iko wapi?
Tukimaliza tu mwalimu naiposti na Arusha kutumia.
Ukimaliza nini naiposti?
Tukimaliza tu hili darasa naiposti.
Sasa kuna assignment zinakutana pia na kesho. Sasa utaposti zote?
Eh, mwalimu. Mradi nimefanya.
Kwani umefanya? Sasa kuna kitu jana tumezungumza kidogo, hatujakizungumza kwa ukubwa. Kama kuna wengine ambao hamkuingia darasani jana, kama Charity, Precious nao waliingia kidogo. Maana yake ni kwamba tulisema ili kufanya kudouble mauzo au kufanya biashara kipindi cha high demand season kama vile end of the year season, Pasaka season, Eid season, vile vipindi ambavyo tabia za wateja zinabadilika. Na wewe kama mfanyabiashara lazima ujue tabia za wateja zinavyobadilika.
Zinaathiri vipi manunuzi yao? Zinaathiri vipi swala la fedha? Je, bei inapanda, inashuka na kadhalika. Na je, katika haya mabadiliko yanakuathiri wewe direct? Kwa sababu kuna mtu ambaye haathiriwi na mabadiliko direct, maana yake ni kwamba hana haja ya kupambana, si bana nafanya sales napunguza bei au nini. Wewe huna haja ya kufanya hayo yote kwa sababu zile zile hazikuathiri. Je, kama zinakuathiri, nini unatakiwa kufanya? Kwanza lazima ujiulize ni bidhaa gani ambayo inakuwa in demand. Kuna bidhaa ambazo ziko in demand, kwa hiyo hata upunguze bei, upandishe nini, utajitoa ufahamu bure bila faida. Kwa lazima ujue bidhaa gani ambayo inakuwa katika demand au huduma gani. Namba mbili, tabia za bei kwenye masoko zinapanda au zinashuka kulingana na nature yako. Haiwezekani kila mtu anapandisha bei, wewe ukashusha mmoja, haita make sense. Kwa lazima ujifunze vitu. Sasa tukasema ili kuweza kuwajua wateja wetu, ili kujua approach tunaifanya vipi, lazima tujue wao ni kitu gani ambacho kinakuwa kama hawana au wanakikosa. Tukasemaje jana? Kitu gani wateja wanakosa? Class, hello.
Anakosa muda.
Wanakosa muda. Kama wateja wanakosa muda, ina maana sisi inabidi tutafute namna ya kurahisisha muda wao ili wasiache kufanya manunuzi. Na moja ambayo watu wanakosa muda ni kwenye kukusikiliza ngonjera zako, maelezo marefu hatutaki. What is the main focus? Wanaangalia, je, ni bidhaa itanifaa? Bei nitamudu? Je, kuna kitu cha ziada? Kwa hiyo na sisi tuanze kujifunza kufanya nini? Kuonyesha, kuenda straight kwenye point. Na leo tukatengeneza content. Nimependa content yako Jackie. Jackie, you did well, nimeiona content yako. Nimeona pia content ya kiacha Jackie, nimeona content ya Jackie na ya okay, Luxury Beauty Lounge and Spa. Nimeona content yenu straightforward, yani hilo ndo watu wanataka. Mfano mimi najiandaa kwa sababu ya Christmas, nataka niende kwetu kijijini au mama alipo hapa hapa mjini. So first of all, nataka nguo ambayo itanifaa. Mind you, nguo zote ninazijua. Nguo inaonifaa ni ipi? Nitakuwa na purukushani, safari kijijini au nyumbani kwa mama. So nitatafuta mtu ambaye anaelezea vitu ninavyotaka kusikia. Mind you, ninavyo scroll sio kwamba sikutana na hiyo nguo, nakutana nayo, sema natafuta mtu ambaye anaeleza ninachokitaka mimi. So behavior yangu inabadilika, inaitwa consumer behavior, inabadilika kutoka kwenye kusikiliza ngonjera kuja kusikiliza ninachotaka kusikia. So nitasikia, nitakutana na mmoja anasema, jamani, mambo ya sikukuu yamefika, purukushani jikoni, si mama mkwe, mbio, nguo zile za kushika na mkono kila sasa hivi hatuna muda. Jamani, hii nguo ni nzuri, ina mkanda ukiubana hapa. Yule nitasimama kumsikiliza. Kwa sababu gani? Anazungumza vitu ambavyo I wish to hear. Then nikishamsikiliza hainitoshi kufanya maamuzi, nitasikiliza in terms of what? Price. Je, amezungumza kuhusu price? Now kwenye price, Charity na Precious na wengine ambao mkwepo jana, price iko tofauti. Kuna bei ambazo unaweza ukazishare kwenye soko kama bidhaa yako tayari ipo sokoni na ina watu wengine. Imagine wauza mashamba wote wanauza mashamba Vigwaza, Kibaha, na unauza viwanja Kibaha, Vigwaza, lazima uzungumze bei. Kwa sababu gani? Wateja washaona bidhaa mitaa hiyo, there is nothing unique, there is nothing to hide, so you can share price. Ila if the product unayoiuza au huduma unayoitoa ni unique in the market, you don't need to share price, kwa sababu tunauza based on value, thamani. So kama bidhaa tayari iko sokoni, huduma tayari iko sokoni, kama unaweza and you're comfortable, fanya kitu ambacho washindani hawezi kufanya. Saa taja bei. Jamani, kipindi cha sikukuu hichi, purukushani za kupika, nguo za kushika mkononi, napoteza muda. Sasa tuna nguo zetu hizi nzuri ambazo vibanio vyake vimetulia, unaweza ukashika tu ukafanya bila kuishika, na bei yake nyepesi, zinaanza shilingi 5,000, na ukija kununua Christmas hii utasave shilingi 15,000 wakati wa kununua. Ukiuzungumza hadharani vile, unaenda kwenye ile tabia ya mabadiliko ya mteja direct, kwa sababu wewe unafanya ambacho wao wana expect ukifanya.
Wanataka mtu yuko straight, anataja bei moja kwa moja, lakini kuacha hivyo anaweza kusema vitu bila kufunga funga. Hapo umesave time
Mwalimu, hebu rudia tena hapo. Kuna kitu kama umeongea nimekipenda cha kuanzia maisha.
kuanzia maisha.
Umesema jamani, kipindi hichi cha sikukuu.
Oh yes. Mimi nimezungumzia mfano nauza nguo alizovaa Doreen. Angalia profile picture ya Doris.
It's fine, it's fine.
Haya.
Mimi najua pa kuitumia.
Ukisema jamani, kipindi cha sikukuu purukushani ni nyingi, mara umama uingie jikoni, mara ukaribisha wageni, mara watoto wamekwenda hivi. Kwa hiyo masuala ya kuvaa zile nguo za kushikilia mkononi hivi kama madera, muda huo hatuna, kwa sababu tuko busy na sikukuu. Kwa hiyo tuna nguo ambazo zina mikanda ukiwa na purukushani unavuta ule mkanda unaubana, nguo inajishika yenyewe, hamna haja kuishika na mkono kuchafua. Lakini pia nguo hii ukiinunua wewe na mwenzako utapunguza mpaka shilingi 30,000. Badala ya kununua 300,000 utapunguza 30,000 pale utanunua kwa shilingi 270,000. Unakumbuka Jackie tulisema kwa nini unataja bei badala ya asilimia?
Yes, ili mtu ajue kabisa hapa anaenda kutoa shilingi ngapi. Yaani iwe rahisi kufanya calculation zake kwamba.
Yes, kwa Charity ya kuwepo na Precious. Charity na Precious, sasa hivi mtu akikwambia ninauza gari langu kwa punguzo la 20%, alafu akakwambia mtu huyo huyo nauza gari langu kwa punguzo la 2%, ipi inakushawishi kwenda kununua? Oh, sorry.
30%.
No, sorry, narudia.
Ndio.
Nauza gari langu kwa punguzo la 20%, nilikosea.
Ndio.
Na akasema nauza gari langu kwa punguzo la milioni 2, ipi inashawishi kununua?
Punguzo la milioni 2.
Mfano ile gari linauza milioni 20, 20% yake ni milioni 2.
Ndio.
Na wakikwambia napunguza milioni 2, kwa nini umeenda kwenye milioni 2?
Kwa sababu ameenda straight kwenye point.
That's the timing, Charity, in business. Business, you need to be a sharpshooter. Lenga straight, usimzungushe zungushe mada mteja. Bali kusema jamani tunapunguza mpaka 50%. Sometimes Charity tunataka tuwapige familia zetu, wake zetu, waume zetu, tunataka tuwaibie. Niombe mume wangu naomba hela nikafanye shopping. Sasa lazima nipige hesabu kwamba huyu mpumbavu akinipa 700,000 kaenda kufanya shopping, nitabakiza 150,000, itanitosha mambo yangu. Sasa unaniambia mimi mume wangu unaomba hela kufanya shopping. Akinipa 700,000, wewe umesema utapunguza 10%. Naanza kujiuliza, huyu kama kanipeleka shule 10% ndio shilingi ngapi tena jamani? Unaanza unaelewa the notion, eh?
Ndio.
Sometimes hata unapofanya biashara kama kipindi hichi cha high season, kuwa mtu wa kunyoosha maelezo, yaani usipepese. Kama mtu unapunguza 20%, wewe piga hesabu za 20% ni shilingi ngapi, tuambie bana, jamani, karibu dukani, nguo zetu hizi simple kwa sababu ya sikukuu, na ukinunua mbili badala ya kununua zote kwa laki na nusu, laki na nusu, 300,000, utapunguza 30,000 30,000 kwenye kila nguo. Piga hesabu mwenyewe, kila nguo unapunguza 30,000. Nguo kwa sababu bei ni laki na nusu, punguza 30,000. Wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo mtu akipiga akitoka na kutoka nyumbani Charity anajua naenda kwa Charity napunguza 30,000, natoa 120,000. Anajua exactly nini naenda kuspend na end of the year season ama high season Charity, watu hawana muda.
Ndio.
Anza kucalculate, asikize maelezo. Jamani, ni Uturuki original, fabric original. Hatuna huo muda kwa sababu tuna haraka. Tunataka tukimbizane na sikukuu, tukimbizane na wateja, tukimbizane. Kwa hiyo tunakuwa tuna kihimuhemuhe. Ndio maana wenzetu wazungu wanaandika bei, tumepunguza shilingi labda TV inauza shilingi milioni 10, alafu wanakukata milioni 10 pap, alafu wanaandika unanunua kwa shilingi milioni 8, alafu pale pembeni wanaweka dash negative milioni 2. Kwa hiyo unajua kabisa nimenunua TV kwa shilingi milioni 8, ilikuwa inauza milioni 10, nipunguza milioni 2. Masuala ya asilimia achana nayo. Yaani hata kama sio kipindi cha high season, mambo ya asilimia achana nayo. Punguza 20%. Ah, umenipeleka shule kuna masuala ya asilimia, kwa mkome mimi. Unamchosha mteja. So kwenye kumsaidia mteja katika kipindi hichi lazima usave vitu kwa kuwa straight kwenye maelezo. Kwa hiyo tulifanya assignment ya kwanza kwa wale ambao hamkuwepo, tulieleza bidhaa tunayoiuza exactly nini ambacho washindani wako wameshindwa kukisema, wewe kiseme hadharani. Unaweza kuona mfano kwa Jackie, lakini pia kwa mfano kwa dada yetu wa spa na kuambia unapunguza mwili ili kusherehekea sikukuu vizuri na kadhalika. So straightforward, unaelezea vitu mtu aelewe. Now kwenye kumpushi uharaka wa mteja, yani kufanya kuongeza mauzo, sorry, kwenye kupush kuongeza mauzo lazima kuna kitu kizingatiwe, timing.
Ukiwa hauwezi kuzingatia time, yes, Precious.
Hivi mwalimu, kwa Disemba hii kwa nini tusingetengeneza business hooks, yale maneno ambayo tunaweza tukaanza nayo ambayo yakaenda na wakati kwenye kutengeneza video, kwa sababu tukiongelea swala zima la sikukuu, kila mtu atatengeneza video ambayo inaanza sikukuu Disemba, sikukuu Disemba.
Naam. Yeah.
Hivi kwa nini tusitengeneze hooks ambazo zinaleta na ushawishi, hata kama tukitengeneza a short video inakuwa ni rahisi mtu kusikiliza kutokana na yale tu maneno ambayo tumeanza nayo.
Good. Sasa unajua Precious, good idea, wazo zuri sana, lakini before tukapata hizo hooks, Precious, lazima uelewe concept. Na concept ni kusave muda, kuwa straight. Then tutakuja kuzungumza kuhusu hooks za kuzitumia. Uko sahihi kabisa. Lakini nikianza kuwafundisha hooks, Precious, hamtaelewa the idea. Na kama umenotice wafanyabiashara wengi wanafanya vitu bila kujua why. Yaani kila mtu anadance tu stay. Unaanza kudance dance mara zile za Nigeria sio tantanta huko. Why are you doing that? Unakuta tu mfanyabiashara mmoja, nimeona pale Rest kafanya ile challenge ya kimguu hivi na mimi nataka kufanya for what? So hatujui why kila mtu anafanya, kila mtu anafanya. Nimeona kuna yule mmoja mzee sijui kama anadondoka na kopo fona. Why are you doing it? Lazima tuwe na clear idea why are we doing this. Kwa hiyo hata wewe nikikwambia sasa hivi Precious, katumie hooks tatu hizi hapa, unajua why. Lengo nataka nisukume uharaka wa wateja, lakini nirahisishe wasipoteze muda mwingi kuelewa nachokeuza, lakini pia wafanye maamuzi haraka haraka. Ndio maana lazima tuzungumze these concepts, alafu ujaribu kidogo kidogo, then tutakupeni hooks nzuri, Precious.
Thank you.
Sasa kwenye kutengeneza kuongeza mauzo ya biashara yako kipindi cha high season, lazima uwe na kitu kinaitwa time sensitivity. Time sensitivity ni kwamba hauwezi ukasema tu natoa maelezo kila kitu kwenye bidhaa yangu. No, lazima utengeneze time sensitivity kwamba ajue kabisa kwamba you need to act faster. Yaani Jacqueline, hiyo offer ulioitoa inaonekana mtu ataifuata hata Januari, hana haraka. So ni lazima uelezee exactly ni muda gani anaweza kapata hiyo exclusivity. Ukisema tu jamani, ukija darasani kwetu sasa hivi utapata punguzo la darasa kwa 20% sawa na shilingi 100,000. Yaani kwenye ada yetu unatoa 100,000. Kwa hiyo karibu sana tufanye madarasa na wewe. Ukiacha tu hivyo Jacqueline, Januari tarehe 28 mteja atakuja, basi sasa hizi nataka ile ofa. Ofa gani? Si hii hapa, na video nayo anakuonyesha. And you be like, hiyo ni ya Disemba hiyo. Wababaifu, hamueleweki. Nyinyi wenyewe mmesema ofa na waleta mwambie si Januari, nini si Disemba. Fanya biashara wababaifu sana. Wewe ndio ulikosea kwa sababu hujatengeneza time sensitivity. Kwa hiyo lazima kuwa kuna muda exactly. Hauwezi ukasema tu na share taarifa, na share taarifa, na share taarifa. Lazima tu share taarifa, lakini tunajua exactly hizi taarifa tunazilimit eneo gani. Now, kwenye time sensitivity lazima uifanye kwa lengo moja, kutengeneza uharaka wa watu kununua. Uharaka wa watu kununua unatokana na watajua window ina close, watajua hii bidhaa ipo tena, wataakti haraka. Ikiwa wanajua tu kwamba anytime wanataka wataipata, wanakuwa hawaharakishi kuipata hiyo bidhaa yako au kuja kufanya biashara na wewe. Kwa hiyo wewe lazima uindicate kabisa kwamba mimi ninafanya hichi kitu lakini nakusaidia kipindi hichi. Kwa hiyo hilo lazima uliconsider pia. Lakini wakati pia unasema hilo lazima, kwa sababu kwenye marketing biashara, chukua hichi jana niliwafundisha pia, 90% onyesha, 10% ongea. 90% onyesha, 10% ongea. So Jackie, najua bidhaa zako atasema Dukahuru nitaonyeshaje wewe kaka? Najua kwa sababu huwezi kuanza kuvua ukaanza kuvaa chupi hapo, huwezi, I know. Lakini kwenye kuonyesha inatakiwa mteja aone how to, kwa sababu one of the fact inawachelewesha wateja kufanya maamuzi ya kununua bidhaa fulani ni knowledge ya ile bidhaa. Mimi na wewe kuna vitu hatununui nyumbani kwetu, sio kwa sababu hatuwezi kuafford. Kuna vitu hatuinavyo kwenye maisha, sio kwa sababu hatuwezi kuafford, ni kwa sababu tuna ushamba. Tunasema naona watu wanatumia laptop ya Mac, kile kijiepo pale nyuma, nunue na wewe ndugu yangu, kinunua na kani nafanyia nini? Ah, Bana, sio kwamba huwezi kununua hiyo Mac, naweza milioni 3 4 naweza kainunua, but ya nini? Hata kutumia yenyewe sijui. Hii tu ya kawaida bana, mimi sinunui. You see? Lakini ungekuwa unacheka nini Jackie? Lakini ungekuwa una knowledge kidogo ya hiyo kompyuta, sasa hivi ungenunua, ungekuwa unafanyia kazi zako. Sponsor inasumbua kwenye Apple, na login kwenye kompyuta yangu na promote. Najua matumizi. Kwa hiyo sometimes in order to push manunuzi kwa wateja au wafanye maamuzi haraka haraka, you need to show how you use your product. Lazima uonyeshe how they use your product, how they, yani huduma yako inakuwaje. Kwenye kuonyesha unajenga pia uharaka, kwa sababu ukiwaambia taarifa bila wao kuona matumizi, still anakuwa mzito. Ndio maana mfano leo mliotengeneza content mkaposti, Jackie na mwenzio, watu wameelewa. Na kwanza mtuambie Jackie, hiyo content imerespond kiasi gani kwa siku zote, content zako za siku zote unapoposti ndani ya huo muda ambao umeposti mpaka sasa hivi na content zingine zote ulizoposti, hiyo na za nyuma zimefanya vizuri sana kwa muda huu, au hiyo imefanya vizuri kwa muda huu?
Kwa muda huu hii imefanya vizuri zaidi kwa sababu waga hata zilizopita tu, kama sasa hivi ishafikisha, nimeposti ilikuwa around saa 1, saa 2 kwa saa 1. Sasa hivi tayari ina viewers 500, wakati za nyuma yake ziko chini kabisa. Alafu hii ina short time kama masaa 2 tu.
Guys, na ina masaa 2 tu. Guys, mnaelewa eh? Wengine mnasikia. Nataka na content ya pili ya Luxury Beauty Learn. Hebu tuambie once ulivyoposti content ya leo ya kuelezea kuhusu hizo za kupunguza uzito na nini na nini na zile content zingine in terms of masaa, muda, hata lisali moja, masaa 2, compare na content zingine ukipost ndani ya lisaa au masaa 2, ipi imerespond, hii ya sasa hivi au zile za nyuma?
Ah, my dear, nimeona respond imekuwa kubwa sana. Yaani hapo unakuwa unauliza swali ndio mimi nimeingia kwenye simu ya mtu mwingine kuangalia page. Nimeangalia viewer wako 973. Ukiangalia page ni post ya nyuma video ni ina viewer 500. Kwa muda mfupi ime respond vizuri. No, 200, 200, yes. Kwa muda mfupi sana view 249. Kwa ni kwa muda mfupi sana imefanya vizuri sana tofauti na posti nyingine za nyuma.
Katika biashara jana tulisema Doris kwamba ukielewa consumer behavior hakuna biashara hautaweza kuuza. Yaani wewe siku zote wastadi watu, nini kinawatrigger wanunue, nini kinawafanya waje kwako, nini kinafanya yani utakuja ukielewa that wewe unaweza ukauza mpaka chuma kibovu. Unajua ile mascraper scraper you can sell kwa sababu you know. Mfano Doris, angalia every content zako zimezidiwa na hilo postio muda mfupi. Jacqueline the same na wewe, na kuna kama kuna mwingine amefanya assignment angeona. Maana yake ni kwamba Doris, biashara yako sio mbaya, ni vile ulikuwa una communicate mwanzo, mlikuwa mnashindwa kuelewana.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta wateja wameweka mikono hivi, wewe unakazana, ah, yani biashara imekuwa ngumu, yani sasa hivi hauziki kabisa, yani sielewi. Lakini the thing is communication imefeli. Na katika biashara kuna ABCD za biashara. ABCD, andika ABCD za biashara. Ya kwanza ni appearance. Appearance tunazungumza in terms of quality. Lazima quality ya bidhaa yako, quality ya video zako, quality ya maneno yako, quality ya caption zako iwe nzuri, kwa sababu appearance is 100% important once unataka kuuza anything. Namba mbili ni B, maana yake ni behavior. Behavior ni tabia zako, how quickly una adapt kuwasiliana na watu, how quickly una adapt negativity zao, how quickly you adapt kuwasiliana na watu. Na wewe how do you behave, how do you carry yourself? Tunakuangalia wewe, ndio maana watu wanasemaga Charity, before I buy anything I buy you first. Na kuangalia Charity, are you sure Charity itatoa chunusi hii? Unasema we, isitoe chunusi. Let me tell you, I've been all over this world. Hiyo bidhaa is the number one nimetumia, nimetoa chunusi, unaniambia nini? Go and use it.
That behavior, Charity, tells me kwamba whatever you are selling, you believe in it. Lakini sasa hivi Charity ukiniambia atumie Dukahuru ndo hivyo, yani lazima itakutoa chunusi, sinunui kwa sababu Charity, I don't believe your behavior seems off. Like, why you acting so different? Mbona kama unachokiongea na your body language is different. Kwa hiyo behavior is number two tool ya msingi once you want to sell. Number three hapa Doris sasa. Number three ni C, ABC. C ni communication. Na kuna watu ndani ya Tanzania nawaona, nawaona, nawaona jamani, yaani wana value kubwa, lakini wana communicate value yao in very low esteem. Unakuta kuna mtu kabisa ni Naam, Grace.
Mwalimu, nimekutania kusema kuna watu nawaona.
Nawaona Grace, nawaona iki niwaona the niwaona vedi. Yaani nawaona Tanzania kuna mtu ana value kubwa, kuna mtu ni bonge la finance advisor, kuna mtu ni bonge la lawyer, kuna mtu ni bonge la business consultant, bonge la psychologist, lakini iko tu hivi, hamna shida. Basi utakuja Mwanza, tutakupa shilingi 100,000, tutakulipia na tiketi ya basi. Haina shida, nitakuja tukazungumza nao. You're communicating your value too low. Like you don't know how to communicate your value. Ndo hichi Doris tumekifanya leo, umeona response imekuwa kubwa.
Yeah.
Why? Kwa sababu the way you communicated the value of the product, it may sell that product at the highest. That's why it's not the product or the service, it's the dealer. Yaani ukiona biashara ya uziki, tatizo ni yule mtu. Kuna mtu ashawahi kuambia kwamba biashara ni more spiritual, eh? Wewe ukiwa ndani yako you are not vitu hazijakaa, there is trouble in paradise. Hauwezi kumuuzia mtu chochote. Kwa sababu gani? Wewe ndo center of that business or product. Kwa hiyo anything you do kina reflect how you take yourself. Ukiwa ni mtu wa mimi sina confidence jamani, yani sijui itakuwaje, you will never ever sell. Ndio maana the best salesman duniani wanakuwa na confidence. Hata kijisauti kidogo Charity, habari za leo. It's wonderful to see you tonight. You look good, you look amazing. Anyway, we have this good offer. Unaona anavyozungumza with the confidence. Kwa sababu gani? The way you communicate, it tells us kwamba product unayoiuza must be good. Look at yourself. You look amazing. You see, sasa wewe mwenyewe una communicate like, yani unajua sisi tunachukua vitu tuka Uturuki, yani acha tu ni tabu. You see, you will never sell. Kwa hiyo communication number 3, ABC communication. Number 4 ni digital presence. Digital presence, Doreen, ni kwamba Doris, bidhaa ulionayo you need to showcase it all the time, every time. Either umeishowcase umeivaa, umeshowcase unaila, umeshowcase unaiendesha. It depends on the product. Kama ni gari endesha, kama ni shamba nenda, kama ni chakula kula, kama ni nguo vaa. Tutakupenda na tutakuelewa kwa sababu nani uko njiani sasa hivi? Rebecca?
Mwalimu, mimi siko njiani, nina swali.
Yes.
Kwa hiyo mfano mimi mara nyingi most of times nikishare post yangu mara moja, I don't share it again. Very few times I will share, labda nitareshare hata kama nina stock sita share, labda nita share on another way. Sasa naonaga saa ingine kama kuposti kitu kile, hata kama kilinipa respond kubwa, yani mwalimu, is it okay kushare mara mbili au mara tatu the same post?
Haya, naomba nikwambie how you share this. Mimi ningekuwa mfano nauza haya maji. First of all, ningechukua haya maji afu ningefanya hivi. Jamani, lengo la sikukuu ni kukumbuka familia na marafiki. So kama wewe umeishi mwaka mzima, haujakaa nusu saa na mama yako, hujapiga umbea na dada yako, hujapiga umbea na kaka yako, haujakaa nao hata kidogo, sikukuu ni kwa sababu yao, sio kwa sababu yetu sisi. So hizi sikukuu ni kwa sababu ya familia. Eka ratiba kuona nao, na sio lazima upike chakula kingi, unaweza kununua hata kuku robo tunatosha. Stay with them na posti. See the second content, Rebecca. Hey guys, Kariakoo kumetokea majanga makubwa sana. Yani mambo ni mengi. I'm walking while holding the water, never mention it. Let me tell you why ni muhimu kuonaona mara kwa mara. Kuna trick tulifanya Kwenye semina ya Morogoro juzi na nilifanya Dar es Salaam kwenye darasa la ofisini hapa Jumamosi. Kwa hiyo nijaribu kuona kama itafanya kazi. Angalieni profile picha ya Doris, mnaiona?
Eh, tunaiona.
Rangi gani?
Ya blue ni polka dot.
Blue. Ahe, mawingu waga na rangi gani? Juu ukiangalia angani kuna rangi gani?
Kuna blue.
Blue, si ndio? Na kwenye maji ukiangalia baharini kule kuna rangi?
Ya blue.
Msanii anaitwa Mr. Blue, mnamjua?
Blue blue.
Nitajie kampuni moja ya soda unayojua.
Pepsi.
Stop there. You see nilivyokumanipulate. Doris ana rangi ya blue, Mr. Blue, rangi ya mawingu ni ya blue, bahari ni ya blue. Pepsi ina rangi ya blue. So memory yako inakumbuka kipi kina rangi ya blue kwa sababu tumeongea blue sana hapa. Umeelewa?
Eh.
So seeing is believing. Ningekuwa niko darasani ningesema wapi makofi yangu hapo jamani. Nimkamata Rebecca. Kwa hiyo watu wanavyoona, ndio maana nikasema nani kwa barabarani, ili nikuulize barabarani umeona mabango mangapi? Ungetaja yale ambayo umeyaona sana. That's why kwenye marketing tafuta so many ways za kuonyesha onyesha ulichonacho, inasaidia watu kukumbuka. Doris, upo hapo?
Nipo, nipo, nipo.
Sometimes mlipe hata kijana wako wa dukani, au mtafute hata mshauri, mtafute hata content creator, mtafute hata influencer, mshikishe bidhaa yako mkononi hivi, alafu wakati mshike mkononi, muulize swali linaloendana na kitu anachokifanya. Let's say mimi nikija dukani kwako ukanishikisha bidhaa mkononi, alafu ukachukua simu ukasema, mwalimu, kuna kitu naomba utushauri. Lengo lako ni bidhaa yako ionekane dukahuru kashika. Dukahuru, naomba tushauri kitu. Hivi mwalimu, huko tunakurekodi. Hivi mwalimu, hivi kweli unaamini watu ambao hawaweki bei mtandaoni? Mimi wakati ninazungumza, the point sio mimi kuzungumza, point nimeonekana na bidhaa yako. That's the point. Ndio maana kuna watu duniani ma celebrity, makampuni yao, makampuni makubwa yanatamani wale watu waonekane na bidhaa yao, yaani hata asipoitumia. Ndio maana mliona Cristiano Ronaldo alichukua soda ya Coca-Cola, si Pepsi, akaweka chini, alikuwa hataki aonekane nayo, kwa sababu yani watu wanapomwona Cristiano, mfano sasa hivi guys, mkaniona nimepiga picha na Donald Trump, nikarekodi video niko na Donald Trump, hata kama nimeenda tu kumwambia tu hongera kwa kuwa rais wa Marekani, nyie mtajua nimeenda kumwambia hongera. Sema ndo kashatoka hivyo, yani kaka ndo kashatoka Trump, kashatoka, kwa sababu seeing is believing. Jamani, tupo? Hello.
Tupo.
Now, this is where the assignment comes. If seeing is believing, I don't care kama una huduma, I don't care kama una bidhaa. I want you to show that product in two ways. One, tunarudi kwenye ile point ya mwanzo, wateja hawana muda mwingi sasa hivi. Kwa hiyo cha kwanza, wateja wanataka kudisclose a lot of information ndani ya muda mfupi afanye maamuzi. Information ya kwanza wanazungumzia benefits. Information ya pili wanazungumzia price. Information ya tatu wanazungumzia how to use. Kwa hiyo assignment inayofuata Doris, kama you have a bottle ambalo umeshalifungua, onyesha how do you mix it ili utumie, kwa sababu Doris, ulichokitangaza leo ni kizuri, lakini shoga yangu mimi ni mwanaume, ninatumiaje? Mambo ya kunywa vitu vichungu siwezi, naweka kwenye uji, naweka kwenye maziwa, naweka kwenye bia, naweka wapi? Shoga yangu, sijakuelewa. Kwa hiyo sasa nataka unionyeshe, kwa sababu seeing is believing. So the assignment inayofuata, I want you to demonstrate something about your product in terms of matumizi au anything, lakini ambacho is a information tunataka to disclose. Precious, what hook are you going to use? Maana swali lako ni hook. Precious, hook yako utasema hivi na kusaidia simple steps namna ya kuivaa hii shati bila kuipitisha kichwani na kusaidia, kwa sababu kama umenotice Precious, ni kwamba kama kila mtu anauza sikukuu, don't sell, help, assist, solve problem. Kila mtu anamjua, kila mfanyabiashara anataka pesa sasa hivi, kila mtu anataka pesa. Sasa mteja anaona kila mahali natakiwa nitoe pesa, wewe mwambie ngoja nikusaidie namna ya kuivaa shati mara nyingi kwenye Christmas bila kurudia rudia nguo, au nikusaidie sort of na kuelekeza na kusaidia na ku Find a way kuonyesha I'm solving a problem, I'm helping you. Alafu record that video, demonstrate ulichokifanya. Rebecca, una swali tena? Jacqueline, nakujua unataka kusema nini? Chupi nitaelekeza vipi? Hapana Jacqueline. Jacqueline, si una mdoli? Chukua mdoli wako, ile butt lifter, mvalishe ule mdoli, alafu demonstrate. Wapenzi jamani, butt lifter inavaliwa hivi. Mimi siwezi kuvua nguo, kwa hiyo navalisha mdoli. Kama unaweza kuvalisha mdoli, sema jamani, butt lifter ikivaliwa sometimes ukiwa hivi unafanya hivi. Sijui ni maswali gani kwenye butt lifter, lakini wewe onyesha. Fanya hivi. Na mbele, kwa sababu pia ni high waist, inasaidia kubana tumbo kama hivi. Kwa hiyo ukivaa butt lifter siku yoyote, hakikisha two things. One, mbele umevuta mikoa hivi, miguuni imekuwa hivi na nyuma ikae hivi. This is the best way. Na hii butt lifter ni shilingi 70,000 tu. Karibuni sana, tunafanya delivery popote. That's it. Kwa hiyo demonstration ya bidhaa ni kusaidia pia kuongeza uharaka wa mteja kufanya manunuzi, kwa sababu unakuwa umejibu maswali yake mengi. Nimetoa idea nyingi jamani.
Asante mwalimu, nimekuelewa.
Yeah. Kuna swali lingine? Yes, Charity. Charity. Charity, unmute mic itakuruhusu kuzungumza. Unmute. Umesha unmute. Yes. Naam. Swali jamani.
Mwalimu, hivi kipindi cha high season ni mpaka mwezi wa 12 ukiisha tu basi?
Hapana, high season inakwendaga mpaka mwezi wa pili. Sema watu hamja notice. Kama mmenotice, manunuzi makubwa yanaendelea mpaka Januari mwishoni. But sisi idea zetu tunaona kwamba yameisha. Kwa nini nikwambia yanaenda mpaka Januari? Kama ni sikukuu zinafanyaga manunuzi ya vitu, yale mambo yaliyonunuliwa yanatumika yote. Kama ni nguo umevaa zote, kama chakula kimepikwa chote, kama bado ni zulia umelinunua, zulia limeshachafuka. Kwa hiyo ina maana Januari watu wanawaambia hatuna pesa, ili mpunguze bei, muwafanye wa adjust bajeti zao. Sikia, kila kitu unachokisikia duniani ni marketing. Anything you listen at ni marketing. Kila kitu unasikia siku ya kina mama duniani, kuna watu wanauza bidhaa siku ya kina mama duniani, siku ya kina baba duniani, kuna watu wanafanya biashara siku ya kina baba duniani, siku ya ukimwi duniani, siku zote ni marketing. Hear me out. Blue Monday, Black Friday, sijui ni nini, zote ni marketing. Sasa January imetengenezwa for marketing purpose. Mfano, Coca-Cola alikuwa hawezi kuuza soda zake kipindi cha mwisho wa mwaka kwa sababu Marekani mwisho wa mwaka baridi kali, wanakunywaje soda baridi watu? Kwa hiyo akasema, akamtengeneza Santa Claus, akamdisplay everywhere, kila mtu akaamini Santa Claus analeta zawadi. Kama Santa Claus anakunywa soda, na sisi tunaweza kunywa soda. For almost a decade anafanya ile tangazo. Sasa hivi kila mtu anakunywa Coca-Cola muda wowote, baridi sio kiongazi yote. So marketing kazi yake ni kuchange mentality ya watu kwa benefit fulani. Mfano, on January perception inayotengenezwa ni kwamba watu wamemaliza hela, kwa hiyo chochote unachokiuza kiuze half price ili kuwasaidia watu wanunue. Awe na we, sio kweli. Kama watu hawana hela ni hawana hela ya kununua. Wawezi kuambia mimi nina hela nusu, una hela kamili. Wacha mambo yako. Mtu ana hela kamili. Sema sasa sisi tunapunguza spidi ya kufanya matangazo Januari kwa sababu tunahisi watu hawana pesa. No, watu wana pesa kwa sababu sukari imeisha ndani, unga umeisha, mchele umeisha, nguo zimevaliwa, alafu kuna vitu vinatakiwa vinunuliwe vipya, kuna vitu vya ndani, glasi zimevunjika, vyombo vimevunjika, gari zimegongwa, vitu ni vingi vimeharibika haribika, vinatakiwa replacement. Kwa hiyo hapo ndo muda ambako you can do those replacement. Nimezungumza kwa uchache, lakini you can imagine vitu ni vingi vinatakiwa vifanyiwe replacement. But approach ya Januari imetengenezwa half price.
Lakini mwalimu, kingine nilikuwa nimefikiria Januari watu wanafanya sana purchases.
Kwa mfano kwa sisi ambao tumeajiriwa, kwa sababu Desemba wengi unakuta tunaenda likizo, tunaenda likizo, Januari wote tunataka nguo mpya, tunakuja na New Year resolution, nasema bana, nguo zangu za zamani zile naweka pembeni, naanza mpya. Kwa hiyo yani Januari ina mengi. Kuna wale ambao sasa Januari wanaanza sasa, wengi wale wa kupunguza mwili ndio wanaanza kupunguza mwili. Kwa hiyo kama huyu anauza bootlifter na bana tumbo, that's the time yani, kwa sababu kila mtu anaanza sasa kuwa na resolution for a new year. Mwenye ngozi mbaya anasema, ah, nishaamua huu mwaka siwezi tena kwenda na ngozi mbaya. Yani kwa hiyo mimi I think kwamba Januari kuna hela sana, ni vile tu hatujazitarget.
Yes. Na ndio maana nikasema tutengeneze klasi ambayo tunaweza tukasaidiana mbinu ambazo you can use. Precious.
Mimi na swali kidogo kwenye swala zima la ABC, especially kwenye mata ya appearance. Kwa mfano sisi wauza vipodozi, maswala ya kung'aa, sijui kubadilisha, sijui ni na na nini.
Okay.
Unakuta kuna mteja hawezi kununua product, kwa mfano kwenye swala zima la kung'arisha ngozi, unakuta mteja anataka akuone kwanza wewe umeng'aa, ndipo atrust anunue ile bidhaa. Au kwenye masuala mazima labda ya kupunguza tumbo, ya kupunguza mwili, mteja anataka akuone kwanza wewe mwili wako umepungua, au akuone kwamba kwanza tumbo lako limepungua ndipo anunue hiyo bidhaa. Sasa katika masuala ya appearance kwa sisi wengine inakuwa inatukosti. Kwa mfano sisi wanawake miili yetu kuna tabia inabadilika, kuna muda tuna change kutokana na uzazi na vitu kama hivyo. Sasa hiyo unatusaidiaje katika swala zima la appearance, sisi wenyewe kujionyesha pale, yani zile bidhaa zetu kuzionyesha sisi kama sisi?
Precious, mwalimu kabla hajajibu, naomba nimchekeshe Precious.
Yes.
Precious, kuna siku nilienda kwa Lush kupaka makeup. Nilikutana na warembo wa kampuni fulani wana advertise kampuni ya kipodozi hapa Dar. Wamepaka makeup ndo wamewekwa kwenye lile bango. So unaweza ukapaka makeup, my friend. As long as ushindi dukani, paka makeup tu. Paka foundation when you are making an ad. After that utaosha. Kwa sababu mimi yani that day I was very disappointed kwa sababu it's a big company ya vipodozi ya kibongo, then nikakuta wale wasichana pale wanafanyiwa makeup, wanapiga picha. I was like, what?
Sasa Rebecca, katika swala zima la vipodozi, ukishapaka makeup reality ya kitu inaondoka.
Shida ni moja. Shida ya pili inakuja, Precious, ni hii. Kuna mengi ambayo watu hayaoni nyuma ya pazia. Unaelewa eh?
Sawa.
Yaani kuna mengi, alafu kumbuka ngozi zetu zinatofautiana, so changing the process. Ngozi zetu zinatofautiana, kuna ngozi hazisikii kitu. Kwa hiyo unafanya nini kumimpress mteja? Kwa sababu yani mimi mpaka ile siku nijisikia vibaya, nilikuta yani wale warembo wamewekwa pale wanapigwa picha kwa ajili ya ads. Ads zao ziko everywhere, ziko Masaki, ziko everywhere, yani everywhere in this city ads zao zipo. Kwa hiyo wewe akiwa tuko mkichwa, know what you want, alafu wafurahishe, watanunua.
Okay, thank you.
Na mimi naomba nijibu hapo ameongezea aliposema Rebecca. Mimi sijui ni nani ameuliza jina, sorry, lakini nimesikia. Kama Rebecca akasema kuna vingi sana behind the scene. Katika hivyo vipodozi vyako unasema kuna kipindi hali ya mwili inapitia ya uzazi. Kila mtu anabeba kipindi cha uzazi, tunaharibika na it's a process. Na kuna kipindi mwalimu alishasemaga hata hizi behind the scene unaweza ukazishare, yani ile struggle. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kuuza kipodozi chako ukasema kipindi hiki cha ujauzito hapa mimi ni mama mjamzito napitia kuna mambo ya kuharibika ngozi, hormones 1, 2, 3, 4, 5, mimi natumia kipodozi hii by the time, kwa sababu mwalimu alishasema hata kama hiyo small journey yako unayoanza nayo baadaye utakuja kushare. Ya pili, sijui body mama idea, kuna body shaper kibao siku hizi, kuna mabelt ya kufanya uwe na kiuno nyigu. Hujaona hata kuna wale watu wanaonyesha matangazo kwa Facebook, achukua demu huko amepaka makeup hadi sura sio yenyewe, akifika huko kitandani anabadilika. Kama alivyosema Rebecca, there is a lot. Kwa anachosema mwalimu ni kwamba appearance yako, yani wewe muuza vipodozi, muuza urembo, are you smart? Are you cute? The appearance inatuonyesha kwamba wewe unayeuza kipodozi, yani sijui umeelewa. It's not about kubadilisha ngozi. Mimi na sehemu nafanya facial, huyo mdada ni mweusi, Mimi ni mweusi, ila ngozi yake ni kama kinanda na ni black. Na bado kuelekea tena kesho mwingine akaniambia sasa hivi umekubali tufanye kesho hii ya kung'aa, lakini ni mweusi. Kwa kuna vitu vingine unaweza kuongea reality,
Grace unasikika, Grace unamsikia kwa shida,
sijui ni huku nilipo Kwareni huku. I hope utakuwa umepata point kidogo na Rebecca amekuelea vizuri.
Thank you dear.
lakini yes.
Kuna kitu kingine ambacho ni cha muhimu tukusaidie Precious, hasa kwenye upande wa vipodozi. Yes, tunapitia changamoto nyingi, kwa hiyo lazima cha kwanza uwe na confidence, yani uwe na confidence na kitu ambacho unakiuza na pia utrust kama alichosema Grace, yani utrust ile progress yako katika healing, kwa sababu mi naona kama kwako ni bonge la opportunity, kwa sababu watu wengi wa Tanzania wengi sana wamekuwa wanaficha uhalisia, wanakuwa na pretend, lakini ukiwa halisia alafu ukaonesha struggle ambayo unaifanya, unaoipitia, inakuwa ni bonge la nzuri kwenye uuzaji, kwa sababu watu wengi wanapenda kuangalia mtu alikuwa na chunusi, alikuwa na struggle na hyperpigmentation, lakini katika process nzima ametumia nini, ametumia nini. Kwa hiyo wewe katika hata mteja akiwa amefika, at least yani ukiwa uko smart, uko vizuri, ikawa shida tu ni kwenye ngozi, labda una chunusi, you can explain, na saa nyingine hata bila kuexplain, ukiwa kwenye smart, yani ukiwa na muonekano tu mwingine mzuri, wengine wanaiachilia. Lakini kama ukiwa unahitaji labda mteja aka raise hiyo swali, labda mbona wewe bado una chunusi, kwani mbona huitumii? Unaweza ukaelezea kuna pointi nyingine, kuna hormone imbalance, labda napitia issue na hii na hii, lakini lazima ujue mwanamke anayepitia kwenye changamoto za ngozi kuna sababu gani ambazo zinasababisha hata akipaka mafuta hayamsaidii. Hizo unaweza pia ukawa sio kama ndo unaweza, yani ndo hizo ambazo wewe mwenyewe pia unapitia, lakini upo kwenye industry unaendelea kutafuta solution. Kwa one day utakuwa testimony kwa watu wengine na utakuwa msaada kwa watu wengine. And still now kuna watu wengine pia ukawatumia kama tuna watu wateja wetu ambao tunaweza kuwasaidia hii huwa hawa na hawa au hivyo, yani by experience za review za watu na watu wengine ambao wanaendelea kuja kwenye duka lako. Kwa hiyo ikawa moja ya strategy kwenye biashara yako. Sijui nimeweza kusaidia.
Kabisa. Thank you so much.
Haya, kwa sababu umeongezewa point Precious, siongezee zaidi, ila nakwambia tu kwamba sometimes you don't need to show the outcome but ukajenga confidence ya wale ambao wana matatizo. Confidence unajenga vipi? Unaweza ukasema guys, unaniona mimi nimepata hizi rashes usoni. What I'll do is this is the product I'm going to use taratibu, and this is how I'm going to use slowly. I'm going to rub it. Kwa kama unafuatilia akaunti yangu, fuatilia, you'll see how I change. Sometimes tunabaki na kitu kwa woga, lakini ukafuata tu mtu akakuelekeza and unaweza ukatatua tatizo lako. So don't just chill there. Find a solution, njoo tutakusaidia. Step ni simple, bidhaa ni original. Kwa ile unavyoonyesha pia failure inasaidia sana mteja kumwaminishia. Mfano, mimi niko na yeye muda mrefu sana. Nimeanza kufanya kazi peke yangu, nikaanza kidogo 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 kidogo, nimekuwa, nimejenga kampuni, nimeajiri watu, nimeweka ofisi kubwa. Nyie wenyewe mnafaidika bora lakini kaka, lakini kidogo najua nanitia moyo mpaka imekuwa kampuni, mpaka kaajiri watu. So inakutia moyo, lakini ingekuwa tu from nowhere nimeanza boom, kampuni ile hapa. Ungeweza kusema ah, au unaona nasema tu it will be possible, possible for hata wafanye. Lakini personal unaona kabisa mwenyewe na struggle, nahangaika, ulipe kodi ufanye, kuona anachokifundisha anamaanisha. Kwa hiyo na wewe Precious, we need to believe in you first before the product. Usitufichie zile failure, usifiche zile hustle, tuonyeshe the process, hasa hasa masuala ya afya na personal care. Mfano kama nani, kama Doris, inatakiwa pia baadaye, lakini sio kwa sasa hivi, utengeneze zile content za journey kwamba jamani, I had 80 kg, lengo ni kupata 70 kg and this is the product I'm using every day.
Ndiyo.
Takula hii, sifanyi mazoezi, sifanyi chochote, I'll do. Kwa hiyo vile mtu anaona kabisa kwamba there is a progress na hauogopi kuonyesha, ina buy so much trust.
Mwalimu, hapo mwalimu hapo unapoongea unapomwambia yule anayeuza vitu vya kupungua, ni kweli kweli kweli. Nadhani kuna video yangu fulani hivi, mimi nikiwa mjamzito huwa na shoot up to 130 kg, yaani nafika kilo 130.
Yaani ukiniona huwezi kuamini kama ndo mimi. So watu huwa nikiambiaga dukani, jamani, mimi ninakuja 1:30 hawaniamini. Wewe wanakwambia yeye. Kuna video fulani hivi nilifanyaga. Sababu mimi sasa hivi nakulaga hizo slim fast, nafanya mazoezi za gym. Nakumbuka kwa darasa lililopita mwalimu aliniambiaga nionyeshe hata nikiwa nafanya mazoezi. Ile video niliziuza zile slim fast balaa. Yaani kuonyesha nilivyokuwa kweli na mimba 30 kg na mpaka sasa hivi nilivyo mimi nacheza 68, nimenenepa sana 70. Niliziuza. Sijui nikwambiaje.
Ndio. Lazima ifanye matokeo kwa sababu watu wanaona progress, watu wanapenda progress sana.
Yeah.
Yaani assignment ambayo mjafanya assignment leo, nataka assignment yangu, nataka na assignment ya kesho. Saa 7. Assignment model ni ile ile ya jana. Model ya assignment ni video, you post it, you share link before saa 7, usivuke. Tushare, tukimbizane mpaka Disemba inaanza tu, tumeanza kufikia at least tumeshavuka target ya mauzo yako au tunatafuta target mpya. Lengo ni ku drive more sales, sio kufanya content content.
Mwalimu, mimi naomba ni submit saa 10.
Mwalimu, assignment inasemaje?
Ha?
Jamani, mimi sijasikia assignment au
Assignment?
mimi sijasikia assignment ile ya leo.
Assignment ni demonstration. Una demonstrate kitu unachokifanya, unachokiuza.
Kwa hiyo una take any bidhaa yoyote hapo naiongelea.
Ya tunachotaka ni kuongeza uharaka kwa mteja kupata knowledge, kwa sababu pia kuna kitu ambacho kinafanya mteja pia asifanye uharaka ni knowledge. Knowledge inakuwa ndogo.
Okay, so mwalimu, manake I can pick any of the products in my shop alafu naiongelea, si ndio? How it works.
Kama unaweza kuitumia ituonyeshe matumizi, that's the idea.
Sasa mimi ya matumizi nishaifanya mwalimu, kama siwezi kuifanyia matumizi labda siwezi kuifungua.
Hebu niitumie nione ambayo umeshafanyia matumizi, lakini it doesn't count, you do it again. Ila nitumie nione.
Okay, sawa. Nitafanya tofauti tofauti afu nitazipost na nitatuma.
Nitumie nione mambo.
Haya.
Mwalimu, naomba nifanye saa 10. By saa 10:30 nitakuwa nimeisubmit assignment kwa sababu itabidi nikitoka kazini ndio ni make content. Nipitie dukani nifanye content.
Okay. Kwa hiyo tuongeze muda wa assignment.
Eh, mwalimu, kwa sababu yani inabidi nikitoka kazini na hapo basi yani napata huo muda, yani huo muda saa 10 na uhakika kuna mtu nitamkuta pale dukani nitamvalisha nguo. Kwa hiyo naomba iwe saa 9. Saa 10 yani kuanzia saa 9:30 kwenda mbele it's okay with me kwa sababu ndo muda ambao naweza nikafika dukani.
Chagueni mwisho wa nani wa assignment ni saa ngapi? Iwe saa jioni.
Saa kumi na moja. Ndiyo mwalimu.
Kuna uvivu.
Hapana, kwa sababu siku nzima tunakuwa kwenye kazi. Kama mimi nilikuwa nimenyoosha mkono lakini nilishindwa kusikika.
Yeah. Okay.
Mimi ni dalali,
Okay.
naitwa dalali mrembo Kigamboni.
Ndio.
Huwa nauza viwanja na mashamba na nyumba, lakini vitu vyangu huwa nauza vizuri tu.
Yeah.
Sasa mwalimu, shida yangu ni hivi, huwa nalipia sana hizi ads Instagram, lakini ni mara chache sana napata wateja kupitia hayo malipo. Sijui nakosea wapi. Cha pili, ninaweza kupata masomo yaliyonipita kwa sababu leo ndo mara ya kwanza kujiunga na hii class.
Okay. Somo ni la jana tu wala hujapitwa sana. Tuta share.
Ndiyo,
Alafu na hapa kazi yetu na tunatafuta solution. Kwa nini? Kwanza mimi ni mtu ambaye Charity naamini ili upate matokeo mazuri kwenye sponsored ads lazima uwe umemaster ujumbe mzuri ambao utaufanyia sponsor, yaani content nzuri.
ndiyo, ndiyo,
Ukiwa unatangaza kitu ambacho hakija make sense, ndo kama Doris atengeneza content ya muda mfupi tu imepata reaction kubwa, ile akiipromote inaleta matokeo makubwa.
ndiyo, ndiyo, mm,
Lengo sasa, mimi nataka wewe upate content ambayo ukiiweka tu online hivi bila hata kufanya sponsor yenyewe tu ishaanza moto.
mm, ndiyo,
Sasa ukiongeza na sponsor ina double au ina triple. Kwa hiyo tunachotaka, tunataka tutafute kitu ambacho we can say kwa watu kika make sense, alafu watu out of that waka react.
mm, ndiyo,
Hata ukifanya baadaye sponsored inakuwa inapata matokeo mazuri.
ndiyo, nzuri, sawa.
Kwa Hiyo assignment zilizopita na madarasa yaliyopita tutashare, itatumwa link.
Ndio. Ndio.
So yeah, so muda mrefu watazishare zote, ataunganisha ya leo na ile ya jana iliyopita.
Asante.
Jamani, kama kuna swali lingine basi we call it a day, okay?
Hello.
Naam,
Mwalimu,
Nina.
Hello, mwalimu, mimi nilikuwa naomba
ndio.
uangalie assignment yangu, manake mimi ndo mara yangu ya kwanza kufanya content, sijawahi kufanya kabisa.
Assignment nitumie niangalie.
Nimetuma kwenye group.
Haya, let me check.
Mwalimu,
Naam,
ninaweza kukutumia ninazofanya, labda unisaidie kujua napokosea. Samahani.
unazofanya au uliofanya tayari kwenye assignment.
Ambazo nimeshafanya
Kwenye assignment
kabla sijaingia kwenye daraja, kabla sijaingia kwenye darasa lako.
sasa the idea ni tufanye mpya alafu ni mpya ili baadaye sasa wewe uta compare in terms of matokeo kwenye zile ulikuwa unafanya na hizi mpya, then tunaangalia zipi zimetupa matokeo makubwa, and pia itakusaidia wewe mwenyewe kujiboresha, lakini pia kuongezea vitu.
Ndio, ndio. Ah, sawa. Mm.
Kwa hiyo utasema sasa, ngoja ni combine zile zangu combine na hizi nitengeneze matokeo makubwa zaidi, but you need to do them, afu tuma hizi tulizosema, alafu ufanye.
Mm. Sawa. Na kingine, samahani, ni lazima kuonekana kwenye video?
Mwalimu,
Naam, naam,
halo.
naam, naam.
Mimi nina changamoto hii, sijapendelea sana kuwepo kwenye peji kuonekana.
Ndio.
Mhm.
Sasa sielewi na hii assignment ya kesho inaona inahitaji nionekane.
Mimi pia.
Je, ninaweza kaingiza voice kwenye kwa mtu mwingine anayefanya au ni muhimu au wewe unaonaje ni muhimu mimi kuwapia kwenye peji yangu?
Naweza nikawa kupepesa maneno.
Kuwa wazi tu, hamna shida, nitachukua.
Ni muhimu sana kuonekana wakati unafanya biashara yako, muhimu sana, ila kama ni kuna mazingira yanakukatisha kuonekana, it's okay, but should be a face there.
Mm. Mhm.
Let me tell you, watu hawanunui bidhaa, watu hawanunui huduma, hawalipii, they pay somebody, they pay someone.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana watu wanasema naenda kwa Charity mimi, ndo mtu ninayemwamini, naenda kwa Grace mimi, naenda kwa Precious.
Ah, Ndio,
Siendi kuchukua bidhaa ya urembo kwa Precious, naenda kwa Precious.
ndio.
Ina maana I buy Precious first, kisha ndo nanunua bidhaa yake. Kwa hiyo ikiwa sasa I don't know Pressure, itachotokea ni kwamba Precious advantage atakayokuwa nayo ni ya atumie price, anishushie bei au anipe ofa nyingi zaidi, ndo nitaenda kwake because sina bond naye. Auone wafanyabiashara wa local ambao wana majina jina, hata kama anatukanwa anaendelea kuuza kwa sababu tayari watu wanamjua. Hata kama anasifa mbaya watu wanaendelea kununua kwa sababu watu tayari wanamjua.
Aha.
Na mind you, watu hawakumbukagi incident mbaya, sifa mbaya, kashfa mbaya, wanakumbuka jambo zuri tu, wanakumbuka mambo mazuri tu ambayo yanapata kwako. Kila mtu anamjua Mwijaku, lakini hamna mtu anayekumbuka Mwijaku alipata kashfa ya ngono na nani sijui. Watu wanaona tu anachekesha, hamna mtu anakumbuka, kwa sababu in sales, sell yourself first then sell the product or the service.
Ni kweli.
Kwa hiyo ikiwa ni ngumu kuonekana Doris, it's okay, weka mikono yako, lakini sauti ziingie, au onyesha sauti ziingie, lakini if unaweza, trust me, show yourself.
Nitaweza, nitaweza.
Yeah. Doris, umeuliza nilichokuwa nataka kuuliza pia. Asante.
Pia niwape somo kidogo kwa nini ni muhimu kwa sasa hivi.
Ndio.
Biashara duniani kwa ujumla ime change. It's not about product, it's not about service, wala sio kuhusu kampuni. Ingekuwa ni kuhusu kampuni, Adidas ni kampuni kubwa, Phat Farm ni kampuni kubwa, Nike ni kampuni kubwa, LV ni kampuni kubwa. Lakini sasa hivi ina matters nani anaiwakilisha. Na ndio maana sasa hivi umeona makampuni makubwa yanapambana kuwalipa influencers fulani fulani wawatangaze wao, kwa sababu wamejua watu wanaconnectiwa na watu.
Ndio maana unaona kila kampuni inamtaka Cristiano Ronaldo. Kila kampuni inamtaka Cristiano Ronaldo atangaze bidhaa yao, kila kampuni. Namna ile inafanya watu wanatamani kubondi na Cristiano wafanye naye biashara. Sasa ikiwa makampuni makubwa duniani yana focus in personalities, sisi hatuwezi tukaleta biashara sokoni expecting watu watafuata bidhaa zetu. Kama leo kila mtu anaenda Dubai kwa sababu kamuona fulani kaenda Dubai. Nimeona kaenda kule desert, shoga yangu. Aha, vile vibaskeli vikipiga na viendesha mimi nitaenda na mimi hawezi kunishinda. Lakini usingeenda usingeona mtu. Kila mtu anakwambia nimeona Mauritius jamani, hizo boti, dira.
Ni kweli.
Kwani shoga yangu shilingi ngapi kwenda kule, dola ngapi? Hata dola 1500 tunaenda. Unaenda because you saw someone. Kwa hiyo biashara is not about the product or service. Na ndio maana ukisema tu hivi, mimi nina bidhaa quality sana, utakaa kuishia kusema hivyo hivyo. It's not about quality, it's about who. Kwa sababu Nokia alikuwa na bidhaa quality sana. Nokia ulikuwa unapigwa nayo uso, inaokotwa inatiwa betri na rudishwa, mtu anapigiwa simu. Lakini where is it? It's no longer in the market. Bidhaa ziko sokoni nini?
Yeah.
Machi si Yuangfa, Tecno, hizo ndo zimebaki sokoni. Lakini uking'ang'ania quality, utaachwa na quality yako, watu watapiga hela. Ndio maana sasa hivi show yourself, build trust. Show yourself, build trust. It's not about hard working. Sasa hivi nimetengeneza content hapa, nimeiandika hivi: unaweza kufanya kazi kwa bidii sana na bado ukawa maskini. Mafanikio ni swala la kiroho zaidi. Sali, omba Mungu zaidi, usiweke jitihada peke yake. Maana yake ni kwamba hii ni mabadiliko ya kila kitu kwa karne sasa hivi. Everything has changed. It's not about hard work, it's not about quality, it's not about your degree, it's not about masters. Kuna watu tuna masters na tuko hapo tunakazana na mtandao. Na kuna watu hawana hata masters, wana da form 4 wanaendesha Rolls Royce. Wewe mambo haya.
Ila mwalimu, naomba tu nikuulize swali. Kupata hizo idea, kwa mfano upo umetengeza content. Yaani imagine sisi tuko unatufundisha lakini umeweza kutengeneza kitu kingine.
Yeah.
Umewezaje? Yaani kuna kitu gani cha ziada ambao sisi tunatakiwa tukae ili tuweze kuwa competent kama kiasi hicho, yaani kuweza kuformulate kitu, kuweza kuformulate ideas, kuweza kuformulate hizo content, yaani how?
Unauza nini, Doreen? Doris.
Mi nawaza assignment ya kesho.
Unauza nini?
Ah, nauza supplement, vitamins, natoa hizo, nasaidia watu kuishi maisha ya afya, kuzingatia afya.
Hebu niambie kitu ambacho mama yangu ni mstaafu wa serikalini, alikuwa ni regional magistrate mahakama ya Arusha. Sasa hivi ni mstaafu, amezaliwa 1943. Hebu sema kitu ambacho kina relate na supplement, lakini kina relate na uzee na kwenye jamii kipo. Sema, don't think of your product.
Can I let sorry.
Mwalimu, mwalimu, kwanza hapo hapo wakati unampa hilo swala kujibie, Charity, unauza supplements ndio eh?
Hapana, mi nauza viwanja.
Mimi naamini huyu anaongea kuhusu supplements ambayo mwalimu kampa swali aendelee kufikiria kati na brainstorm.
Yes.
Hapo tunapata content ya kutoka kwenye jibu la mwalimu hapo hapo.
Eh, eh.
Mimi naletaga products kutoka Uingereza na mimi pia natumia collagen ya Vita Protein. Sijui umenielewa.
Ndio, ndio.
Hiyo video ambayo mwalimu ananiambia ni post, nilikuwa naonyesha kati natumia Slim Fast na huwa anatumia collagen. Lakini ile kumpataga mteja akaja kanunua collagen kwangu mimi, akasema watu wengi wanaouza supplements they don't tell the truth kaza hizo supplements. Kwa hiyo mtu akishanunua akishaona kwamba kutumia collagen sio kwamba utakuwa younger in a minute ama in a one month, in a 2 months or 3 months. Mimi mpaka nimeamua kuchagua kutumia Vita Proteins collagen, nimekaa nimesoma review. Sasa ni mimi ambaye ninapenda hivyo vitu, umeelewa vizuri? Sasa wewe ambao unauza, reality yako wewe kuwa tofauti na mtu mwingine, kwamba nikitumia collagen ya Vita Proteins nitaanza kuwa ni umri gani kwanza mtu anatakiwa aanze kutumia collagen? Unatakiwa ueleze hicho kitu, na kwa nini mtu achague Vita Proteins, kwa nini mtu achague unga ama hivyo? Yani sijui ni put vipi, lakini huyo mteja alilalamikia kishenzi. Kwa hiyo hiyo content ya kesho ambayo anakwambia mwalimu kwamba ukifikiria kuhusu uzee, kwamba mpaka mtu anafikiria hatua kuwa mzee, kwamba hizo collagen anatakiwa kuna umri kwa mwanamke kuanzia 25 30 unatakiwa uanze kutumia collagen.
Halo,
Sorry.
Hello.
Halo?
Sijui network yangu imekata.
No, no, tunakusikia.
Eh,
Umefanya kitu kizuri, umetusaidia kutuelezea collagen.
Yeah.
Nikifikiria kwa habari ya watu wazima na maisha na nafikiria sana maumivu ambao watu wazima wana experience, hasa hasa mtu akiwa anaenda aging. Wengi wanaogopa muonekano kwamba mikunjo, anaenda kuwa mzee, lakini pia ufanyaji kazi, yani hana nguvu tena. Kwa watu wengi sana wanatafuta kitu ambacho kitawafanya wawe energetic, yani kwamba wawe na nguvu muda wote. Watu wengi pia wanapata maumivu wakiwa wanaenda aging, wanapata maumivu ya viungo, yani wanakuwa na changamoto za mifupa na au zile cartilage wanakuwa wamepungukiwa, kwao inasababisha nyonga, uti wa mgongo kuwa na maumivu. Kwa hiyo nikiwa nawafikiria watu wazima, mimi kwangu kwenye biashara namfikiria mtu niweze kumsaidia kumpa nutrients ambazo zinaweza kumsaidia kuimarisha mifupa, lakini pia itaenda kumsaidia kuwa ni mtu mwenye furaha, kwa hata ile mikunjo anapoenda kuzeeka au anapoenda kwenye aging, awe ni mtu mwenye mchangamfu, yuko energetic vizuri na awe ana nutrient, awe ana immunity ya kutosha. Sijui nimeweza kujibu vizuri.
Unaona sasa Doris ulichokosea, unaweka complicated matters.
Eh.
Unajua mwili wa mwanadamu una vitu vinaitwa circular nerves. Circular nerves ni nerves, wewe unatuchanganya Doris.
Mwalimu tu hapo kidogo.
Simple,
Mimi sijaelewa kwa kweli.
Kwa hiyo tunataka tufanyeje hapo?
simple terms ndo zinafanya watu wananunua. Ngoja nikwambie kitu. iPhone anafanya biashara sana mjajua kwa sababu gani? Simplicity. iPhone ni simple, ukiswipe hivi unaona kuna application yako WhatsApp, kuna application yako Instagram, done. Lakini kuna ma Android ukiingia utakuta kuna hii inaitwa the bomb shaka shell. Hii ni ya nini? Yaani vitu vinachanganya mambo. Kwa hiyo simplicity sells more. Kwa nini Doris? Nisikize Doris, mimi sikia hivi Doris, nikikuuzia supplement. Nitakwambia hivi Doris. Unajua hata chai ya rangi ni supplement. Sema kwa sababu unaipata nyumbani bure ndio maana unachukulia poa. Wazee walichukua majani ya asili kabisa wakatia kwenye maji yakawa ya moto wanakunywa. Mpaka leo Wachina wanakunywa kitu kinaitwa Tianshi tea kwa sababu chai ni sehemu ambapo walikuwa wanapiga story, lakini pia ni supplement. Hivyo basi kama majani ya kawaida hayana virutubisho tunavyotaka, supplement unazitoa wapi? Ndio hii nilionayo mimi sasa, hii ndio ina vile virutubisho vile vile, sasa vinakuwa humu, ila vinakuongezewa vitu kama vile 1 2 3. So chukulia kama chai tu. This is number one. Number two, Doris.
Wow.
Unajua swala la kuzingatia afya ni swala la kawaida na kila mtu anazingatia, ila unaweza ukala supplement ukafanya mazoezi, lakini ukafeli kwenye tabia moja moja ndogo ndogo. Mfano, hauruhusiwi kukaa chooni zaidi ya dakika 10. Ukaa chooni zaidi ya dakika 10, bawasiri, kwa sababu ya ile rectum force, unaiforce utapata bawasiri. Lakini namba mbili, utaanza kutengeneza matatizo ya uti wa mgongo. Kuna vitu vingi ambavyo unavikosea, kimoja hapo ni hicho. Shoga yangu, unakaa kwenye choo muda gani? Niambie kwenye comment. You see how simple it goes, Doris? Inamfanya mtu anasema I can relate, I can relate.
Yeah. Yeah.
Sasa sisi tunachokosea Doris ni kwamba the only focus we have is the product we have.
Yeah.
Mimi ninauza viwanja, mimi nina gari naliuza, mimi nina supplement nauza. How do I sell? Don't think of the supplement. Think of the user, yule mtumiaji, mfikirie, mwangalie tu Charity, mwangalie mnunua kiwanja, mwangalie mnunua gari, mwangalie mnunua nyumba, mfikirie afu sema hivi.
Ndiyo.
Unajua matajiri waliotajirika wengi mwanzo walivyoanza hawakuwa na uhakika wa kutajirika. Unajua walifanya nini? Walitafuta viwanja vinavyouzwa, wakasema naweza nikalipia hata nusu ngaja kulimalizia baadaye.
Mm.
Alafu akachukua. Baadaye unamkuta mahakamani ana shida kesi ya viwanja. Ukimsikia na kesi ya viwanja unaamini huyo mtu anaweza kununua kiwanja. Wewe hata kukwambia na kiwanja chako niuzie nitakulipa kidogo kidogo, unaamini kama ana kesi ya kiwanja, huyu mtu anaweza kununua kiwanja. Saa ingine utajiri unaweza ukaenda kujitesti tu. Sasa umekaa hata hujaja kwenye viwanja, hebu njoo Jumamosi bwana kwenye tour, tukague miradi yetu, uangalie utishitishe umaskini. Acha hizo.
Wow.
Kwa hiyo mtu anaona kabisa I can relate.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes tusitafute mimi jamani, nikwambie ukweli, katika biashara ina topic ngumu ni yangu.
Kuna kitu kinaitwa neuroscience of marketing, is the study of understanding a deep psychology of a consumer that jamani, mngenielewa?
Yeah.
Ungeweza kusema we mzungu, kwani hicho Kiingereza umetulipia ada, hem kwenda huko bwana. Mwenda huko. Lakini mi natafuta the simplest way for you guys to understand. Kwa hiyo Doris, find a simple terms to use about supplement. Kama mfano siku moja ukipata muda Doris, sema tu kwa lugha nyepesi supplement ni nini? Jamani, ukila muhogo uliotoa shambani umelima mwenyewe, ukauchemsha kwenye maji ya chumvi, ukaweka kwenye sahani, ukaukata ule muhogo, ukaula, ile ni supplement. Supplement ni kumkamua ng'ombe maziwa mwenyewe, ukachukua ile maziwa, ukayachemsha, ukayanywa. Supplement ni kukata mchicha ule unauchuma mwenyewe, unauosha, unauchemsha kidogo, unaula. Supplement ni kitu halisi. Kwa hiyo kila mmoja lazima ajitahidi awe anapata vitu halisi. Sasa sio usikie supplement ukafikiri vitu vya kizungu. Supplement ni kitu halisi ambacho bado kina virutubishi vinavyotakiwa. Sasa lunch yako leo ina supplement ndani? Niandike kwenye comment. Kwa hiyo simple tu Doris, mtu asema "Ah, mimi nikajua supplement si kuna vidonge, si kuna nini." So ukiwa ukitaka kuwa competent, jitahidi huwe unafikiria simple simple math.
Jamani, mi naomba nitoe tu shuhuda.
Yes.
Mwalimu, naomba tu niwashuhudie wenzangu hawa.
Washuhudie jamani.
Last darasa nakumbuka uliniambia vitu hivyo. Last darasa ulikuwa unaniambia vitu hivyo hivyo vya kutumia uhalisia. Unakumbuka ile content yetu ya kinini ile ya kifuko?
Kocha kwenye chupi nakumbuka.
Yaani mi nimeanza darasa nilikuwa na followers, nimeanza darasa nilikuwa na followers 12,000. Tukafanya ile, ukanielekezea ile content ya kifuko kama hivi unavyotoa mfano hivi hivi unatoa mfano, nikawa mimi mara nyingi kama ukitoa mfano mara nyingi huwaga mimi na note, alafu naanza kuifanyia kazi. Nikaifanyia kazi ile content ya kifuko, yaani ile content imeniletea followers sasa hivi na followers 22,000. Yaani sio kwamba ni hizi content zangu nyingine, ni ile content tu ya kifuko uliyokuongea nilivyoipost, unajua nini, imepata likes nyingi.
Yo.
Sasa hivi ina viewers karibia ni 7, 6, 8 na masifuri huko mbele, sio ni 80,000, 700,000 huko, ambapo sina content yote ambayo imewahi kufanya hivyo. Kwa hiyo kuna time naona kama mwalimu anavyokuwa anatoa mfano ya content, yani ili ukumbuke, sometimes unakuwa una note, alafu ukiwa sasa umekaa mwenyewe unaanza kuwaza vitu vya kufanya hivi mfano vyake hivi vya kimasera masera. Mimi nimerudi kwenye hili darasa ili nipate tena kimfano kingine mwalimu, kwa sababu kile kimfano cha kifuko cha kwenye chupi yani is one of my best content ambayo imenivusha from one step to another.
Umekwenda vizuri.
Yani mimi sasa hivi hata ni sponsor, kuna watu tu yani wanakuja wawili watatu wananunua kwa sababu ya kile kidude. Kwa hiyo kuna wateja wangu wako permanent kutokana na kile ki content. Na mpaka leo can you imagine ile content bado kuna watu wana like, kuna watu wana comment, kuna watu wana forward kwa mtu mwingine, na bado kuna followers wanakuja kupitia ile content. Yaani mpaka nakuaga nashangaa every day inaendelea watu wananifollow kupitia ile content. Content ile post ni ya mwezi wa 8.
Tuvitu tu ajabu ajabu.
Yes, ndio hicho ninachowaambia, yani mwalimu anapokuwa anatoa mfano hivi kama hivi ametoa mfano wako Charity note. Ukiwa umekaa mwenyewe unawaza nini cha content, unakuwa unakumbuka kile content unakipractice.
Yeah.
Hivyo
Sawa, asante.
hivyo. Yaani vitu vinasaidia sana.
Labda niseme kingine kwamba biashara zote zinatakiwa zimekosa creativity, ubunifu tu, kwamba tukiwa ubunifu tunaweza tukauza wote. Jamani, the session is basi assignment zifanyike kesho mapema zitumwe, na hapa niwaonyesheni hii session inarekodiwa and itatumwa. This session inarekodiwa, kwa hiyo itatumwa. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo unataka bado ku clarify kuvipata vizuri, utavipata vizuri, itatumwa kwenye group lenu. Muwe na usiku mwema,
Asante. Na wewe pia mwalimu, asante.
alamsiki. Amin.
Mm. Mm.